Alkhawarizmi, mwanachuoni wa Kiislamu aliyegundua hesabu za aljebra. Aljebra ni neno ambalo limeibua hisia za ndani kwa wanahisabati wengi duniani. Huwezi kuongelea hisabati bila kugusia dhana ya aljebra. Aljebra inatumia ishara katika kutatua matatizo ya kihisabati, mfano kupiga hesabu hata kama kuna namba ndani yake haijulikani. Hapo ndipo na mimi nakumbuka thamani ya x. Kama naona kumbuka thamani ya x, basi jipige kifua chako mara tatu, alafu kopa bando la buku kwa Voda. Wanahistoria wengi wamehusisha jina lake na mji wa Alkhawarizmi uliopo kusini mwa kisiwa cha Arali, Asia ya Kati, ambapo ndipo alipotokea. Historia inamtambua Abu Jafar Muhammad ibn Musa Alkhawarizmi kama ndiye baba wa hesabu za aljebra. Alkhawarizmi alizaliwa katika kipindi bora cha maendeleo makubwa ya tamaduni na teknolojia za Kiislamu, takriban mwaka wa 786. Mafanikio yake ya kielimu yalianzia katika chuo kilichoitwa Baitul Hikma au House of Wisdom, ambapo kazi za sayansi na filosofia zilikuwa zikifanyika. House of Wisdom ni chuo kilichoanzishwa na mtawala wa Abbasid Al-Ma'mun aliyerithi kutoka kwa baba yake Ar-Rashid, ambapo alimkabidhi uongozi wa chuo hicho Alkhawarizmi ili kuendelea kuongoza gurudumu la kielimu. Alkhawarizmi pia aligundua namba za Kihindi Kiarabu ambazo ndizo namba zinazotumika katika ulimwengu wa sasa, hasa ulimwengu wa kihisabati. Mwisho, Alkhawarizmi pia aliandika miongoni mwa kazi bora za kijiografia ambayo ilitumika kwenye usomaji wa ramani kwa kutumia latitudi na longitudi. Alkhawarizmi alijikita katika baadhi ya michepuo ya kisayansi kama astrolabe, sundiata na pia aliandika kalenda. Alikufa mwanasayansi huyu mnamo mwaka 850 akiwa na miaka 64 na kuachia dunia baadhi ya kazi zake muhimu ambazo zinatumika hata sasa. Sio kama wewe unaokufa na kuachia familia yako madeni. Msimulizi wa simulizi hii ni mimi Murtadha Ahmad, na imeandaliwa kwa ushirikiano na EIN Digital. Usikose ladha nyingine kwa kusubscribe na kushare ladha hizi kwa wengine. Asante.